Kwa wale ambao mnaisubiri kwa hamu filamu ya Monica sehemu ya pili, basi mkae mkao wa kula, maana dude linalokuja huko ndani basi mtakuja kulia vibaya mno. Kama unajidanganya ulilia sehemu ya kwanza, basi sehemu ya pili itakuja kukutoa machozi vibaya mno, kaa ukijua hilo. Sasa huyu mchizi hapa anaitwa Kenechukwu, ni mkurugenzi wa kampuni kubwa sana hapa nchini, lakini kwa sasa anahangaika na mke wake ambaye ni mgonjwa, anaumwa vibaya mno. Kenechukwu anapambana sana hospitali, lakini bado mambo ni magumu. Mke wake anateseka sana ise. Kuna vitu pesa haiwezi kukusaidia, ni Mungu tu ndo anabakia kuwa msaada wako. Kama ugonjwa ambao anaupitia kwa sasa mke wake Kenechukwu. Kenechukwu anamjali sana mke wake, lakini licha hali yake kuwa mbaya, muda wote yuko pembeni yake tu. Filamu inaitwa Wings to Fly. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa Kenechukwu hataki kumwacha mke wake peke yake hapo hospitali. Hata madaktari wakimtaka aondoke, lakini bado ataendelea kubaki tu hapa. Sasa madaktari wakamwambia kuwa wamepambana sana kwa kadri ya uwezo wao, lakini bado mambo ni magumu sana kwa mke wake, na hapa amebakiza mwezi mmoja tu au chini hapo wa kuishi. Noma sana ise. Kenechukwu akauliza, anajua tutamwambia tukiwa wote, napaswa kufanya nini sasa? Mweke karibu, kaa naye kwa upendo, anaweza kuishi zaidi ya hapo. Mchizi anaenda kumpoteza mwanamke anayempenda zaidi hapa duniani. Da, hakuna namna tena zaidi ya kumjali tu kwa karibu. Baada ya miezi 8 kupita, tunamwona huyu bisho hapa anaitwa Ebuka. Mchizi ana wivu kishenzi na mpenzi wake ise. Huyu bibi hapa anaitwa Chiamaka. Akimwona amevaa nguo inayomuonyesha mwili wake tu, ana mind kishenzi yani. Lazima amtaka akabadilishe. Chiamaka ni mbunifu wa majengo, kwa hiyo kuna jengo amelibuni kwa ajili ya kampuni ya mama yake Ebuka. Leo ndo siku ambayo wanaenda kuutambulisha huo mchoro mbele ya watu wengine na nini vitu kaizo mtu wangu. Basi bana, muda wa tukio ulipofika, mama yake Ebuka akatambulisha mchoro mbele ya wageni. Miongoni mwa watu ambao walihudhuria kwenye hii hafla ni Mr. Kenechukwu. Mama akasema huu mchoro hajautengeneza yeye. Miaka kadhaa nyuma, msichana mdogo alikuja ofisini kwangu, akaja na michoro yake, akaja na ari, ubora pamoja na umakini mkubwa, kitu ambacho sijawahi kukiona miaka 30 nikiwa kwenye hii biashara. Akaleta kazi za kipekee za usanifu wa majengo, akijui inatoka wapi na inaelekea wapi. Huyu ni Chiamaka Nwachukwu, msanifu ambaye amekataa kuwa mdogo na design zake zimethibitishwa na Okoro Group. Cheers kwa kila mtu hapa. Pongezi zikawa nyingi mno kwa Chiamaka na nini. Ebuka ni mtu ambaye anadharau kishenzi unaambiwa. Kabla hajamaliza kuongea naye hapa akawa ameondoka, akamwacha Chiamaka peke yake. Pale pale akaja rafiki yake Janet. Janet ni mwanasheria kitaaluma. Wakati wanaongea hapa akaja Kenechukwu. Alikuwa anamtazama kwa pembeni tu naambiwa, yani alimwangalia vibaya mno. Pale pale akaja huyu dogo hapa anaitwa Tobias, ni mwanafunzi wa Unilag. Akasema ameona design zake na ni shabiki yake mkubwa sana wa kazi ambazo anazifanya. Huko mwaka wangapi? Mwaka wa mwisho. Pale pale akaja Ebuka, mzana wivu mwingi mno, akamwondoa bibie pale. Yani alikuwa anamuonea wivu hadi Tobias. Noma sana ise. Janet hakupenda kabisa hiki kitu, ikabidi asepe tu eneo la tukio. Kabla hajaondoka akaja Chiamaka. Janet, unaondoka? Janet akasema nilikuja kwa ajili yako lakini uko bize. Chiamaka akasema Ebuka alikuwa anamtambulisha kwa watu, haupaswi kumwelezea Ebuka kwangu, namjua vizuri sana. Samahani alinitoa kwako, haupaswi kumwelezea Ebuka, sijamkasirikia mimi. Janet akasema hakuondoka pale kwa sababu yake, ni kwa sababu ya yule kijana mdogo ambaye ni Tobias. Noma sana ise. Janet ikabidi aondoke eneo la tukio. Pale pale akaja Kenechukwu, akampa hongera nyingi sana kwa kazi ambayo ameifanya na nini, kisha akataka kujua vitu vingi sana kutoka kwa Chiamaka. Ken akamuuliza kama ni mfanyakazi wa TOG, The Okoro Group. Chiamaka akasema wanafanya kazi kwa mkataba tu, kwa hiyo sio mfanyakazi wa kudumu wa pale. Ken akaomba lunch na Chiamaka na nini. Kasheshe iko hapa sasa. Ken akasema ni ya kibiashara tu hii lunch, maana tayari Chiamaka alikuwa amefikiria kitu kingine kabisa. Ken akasema anafanya kazi na kampuni ya Nexus Worksit na wana mradi mpya ambao unaitwa Project Ivana wanapaswa kuufanya. Kwa hiyo wanahitaji msanifu majengo bora zaidi. Kwa nini usiweke tangazo? Ken akasema waliweka tangazo lakini wametokea zaidi ya wasanifu 30 na wote hajavutiwa nao kabisa. Chiamaka akasema atalifikiria hilo. Ebuka hata kwenye picha ya kazi anataka akae karibu na mpenzi wake tu, yani hataki kabisa mwanaume mwingine amsogelee Chiamaka. Mchizi na wivu vibaya mno. Hiki kitu hata mama hakukipenda, maana hii nafasi anapaswa kae aliyotengeneza huu mjengo na sio chawa wake. Si mnamwona mchizi amekaa kama chawa. Akamtoa mchizi eneo la tukio. Ebuka alilalamika kinoma kwa mama yake kuwa amemwaibisha mbele za watu bila hata sababu za msingi. Mama akasema ilikuwa siku ya Chiamaka, alipaswa kuonekana yeye na sio wewe. Ebuka akasema yeye ndo alikuwa nyuma ya yote haya, amemsapoti sana kwa kila kitu. Mama akasema inawezekana kweli umempambania, umelipa kodi na kila kitu, lakini haukuchukua penseli kuchora au design kwa ajili yake. Hapana, kwa nini unataka uhalalishwe sasa? Unapaswa kumsapoti, lakini wakati wake wa kung'aa mwache ang'ae. Kutafuta huruma kunafanya uonekane dhaifu, na mimi sijamlea mwanaume dhaifu. Wakati ukiwa mtoto, kipindi najenga hii kampuni, baba yako alinisapoti sana, alilipa kodi, akalipia ada ya shule, akawajali nyie, alifanya vitu vingi sana, lakini hakuandika mpango wa biashara.
Yangu. Sasa upande wa pili huku babake Chiamaka anaumwa sana mguu, lakini amekataa kwenda hospitali na hataki Chiamaka ajue. Mdogo wake akamtumia picha ya babake na nini, yani mguu umekaa vibaya mno. Wakati Chiamaka anaongea na babake, mlango ukawa unagongwa. Mzee akasema hakutaka kabisa msumbue. Unamaanisha nini kusema hivyo? Unamaanisha nini kusema kutaka unisumbue? Kwa nini ulinipigia sasa? Kwani usingempigia Obina? Hebu muulize. Ameniambia ni mwanajeshi wa zamani huyu, nikajaribu kumpeleka hospitali akakataa. Ndio maana nimekupigia uongee naye wewe. Chiamaka alimlalamikia sana baba yake. Kwa nini hataki kwenda hospitali aise? Mzee akasema mara ya mwisho kwenda hospitali hakuna kitu kilichobadilika, yaani bado maumivu ni yale yale na hali bado iko vile vile. Kama ulijua hakuna kitu kilichobadilika, kwa nini usingesema tubadilishe hospitali? Mzee na Obina si wakaanza kubishana kwenye simu. Chiamaka akamtaka Obina kama vipi ampeleke kesho mapema sana babake hospitali. Mwisho mzee akakubali kwenda hospitali na nini. Muda huo mlango ulikuwa unagongwa tu. Sasa Chiamaka alipofungua alikuwa ni Ebuka. Mwana akaanza lawama hapa. Amekaa mlangoni zaidi ya dakika 20 na nini, hakutaka hata kusikia sababu ni nini aise. Yaani Chiamaka anapambana na familia yake, lakini Ebuka yeye hajali, anachokijali ni afya yake tu. Chiamaka akasema alikuwa anaongea na mzee wake na kaka yake. Tafadhali sitaki kusikia huo puuzi mimi. Sitaki kusikia kabisa. Mchizi hakutaka chochote kutoka kwa Chiamaka aise, sio msosi, supu, hata maji, hataki chochote kile. Anasema hana njaa na hajisikii kula chochote. Mwisho Chiamaka akasema anatakiwa kwenda kuonana na watu wa Nexus Group. Subiri, unataka kuonana na nani? Nexus Group. Natakiwa kuonana na CEO wao. Ni kwa ajili ya nini? Nimeona wanamtafuta msanifu majengo. Subiri, hii imetokea baada ya alichokisema mama kwenye ile tukio au vipi? Nafikiri hivyo. Wamekufuata lini? Kwenye tukio, baada ya mama kuongea tu vile. Mchizi akaweka kichwani hii. Kwa hiyo umesema hawa watu wanataka nini? Nimekuambia wanatafuta msanifu wa majengo. Mchizi akasema anataka kuongea nao kwanza kabla yeye kwenda kuongea nao. Kwa nini? Wewe upo tayari kuchukua kazi yoyote tu? Haujui kama hawa watu ni matapeli au wa kweli? Kwa sababu mimi sijawahi kuisikia hiyo Lexus Dunamis, sijui ni Nexus Work City. Kwani sijasema hivyo? Ebuka akasema atawapeleleza kwanza kwa niaba yake na nini, kisha atamletea taarifa. Chiamaka akamtandika na busu la upendo pale na nini, maana anamwona mchizi anajali aisee. Baada ya muda Ebuka akarudi tena, akasema nataka kumwambia mama nimechangia pakubwa sana kwenye utengenezaji wa huu muundo. Nafanyaje hivyo? Mwambie nimechangia pakubwa kwenye huu muundo. Unakumbuka nilimwambia kabla ya chakula? Mwambie tena. Chiamaka akauliza, ina maana gani hii? Kama hakuamini kipindi kile, kwa nini mwambie tena? Ina maana kubwa sana kwangu Amaka, nataka ajue ukweli. Ukweli ndiyo, najua nilichochangia, lakini mama anajua? Hapana. Kuna mtu anajua? Hapana. Nataka umwambie sasa. Ebuka, we sio msanifu. Hata nikisema kuna mtu ambaye atakuamini. Sisemi kuwa mimi ni msanifu. Umesahau miaka miwili nyuma, nani alijua jina lako? Nilikuwa namfuata mtu hadi mtu. Nilikuwa namwambia kuwa una kipaji kikubwa sana. Ndio tumefikia huko. Chiamaka akasema haujanisaidia kudesign ile jengo. Sijasema nimekusaidia kudesign, lakini nimechangia. Umechangia nini? Nimechangia mazingira, eneo, uaminifu na imani pia. Chiamaka akasema kuna tofauti kubwa kati ya sapoti na kutengeneza. Upo kama mama yangu tu kabisa wewe. Labda kwa sababu ni kweli. Chiamaka akiwa ofisini leo akaja Tobias. Akasema anahitaji kufanya mafunzo kwa vitendo ofisini kwake. Baada ya Chiamaka kupitia michoro ya Tobias, Chiamaka akavutiwa sana na Tobias aisee. Mwisho akaomba msamaha kwa kila ambacho kilitokea usiku ule baada ya kuvutwa kwa nguvu na Ebuka. Kama haitoshi, akampa nafasi Tobias ya kufanya naye kazi. Akasema ofisi yake ni ndogo sana kwa sasa, kwa hiyo haiwezi kumlipa pesa kubwa, lakini atapambana tu, hicho hicho ambacho kidogo kitapatikana atakuwa anapewa. Noma sana isee. Tobias akasema hajali kuhusu pesa, anachokitaka ni kujifunza tu ili akue. Akashukuru sana pale na nini vitu kaizo mtu wangu. Baada ya Tobias kuondoka, ikatumwa email kutoka Nexus Workcity. Walikuwa wanahitaji kuonana naye pale na nini ili wazungumzie kazi ambayo iko mbele yao. Noma sana isee. Sasa Ebuka alipojua Chiamaka ametumia email ya kazi na Nexus Workcity, akaja na wanasheria wake hadi ofisini kwao. Ebuka akatoa amri ya kuacha na kusitisha mara moja kitu ambacho wanakifanya kutoka kwenye kampuni yao The Okoro Group. Wakasema wanapaswa waache kabisa kuwasiliana na Chiamaka. Miss Nochuku ni mtu muhimu sana kwa The Okoro Group, hapaswi kuguswa hata mara moja. Ndugu zangu, hakuna aliyemgusa. Tunaelewa kuwa yupo huru kufanya kazi sehemu yoyote ile. Sheria nilizowapa mmezielewa, si ndio? Ken akasema nilipoongea na Chiamaka alinipa uhakika 100% kuwa anaweza kufanya kazi na sisi. Huku Chiamaka anajua dili lake linaenda vizuri tu. Pale pale akaokota simu ya Ebuka akamwambia wale watu hawapo serious kabisa na kazi. Akasema mmoja wa wanasheria wa mama yake anamjua vizuri mtu ambaye anawakilisha kandarasi pale. Nimemcheki akasema kampuni inadaiwa na wafanyakazi wake kwa miezi sasa hivi. Chiamaka akashangaa akasema alitembelea mradi wao mmojawapo akaona huko vizuri tu. Kwa hiyo chochote unachokiona mtandaoni unaamini eh? Ebuka amemzibia mchongo Chiamaka alafu akawa anamjaza taarifa za uongo tu. Watu wa aina hii wapo kwenye kila maisha ya mtu. Yani anakuzibia mchongo sehemu halafu anakuja kukujaza maneno ya uongo tu ambayo hayapo kabisa kwenye mchongo. Noma sana ise. Chiamaka akamletea taarifa Janet akasema Ebuka kaniokoa kwenye msara mzito. Msara gani huo? Ikabidi ampe taarifa namna ambavyo alikutana na CEO wa Nexus siku ile na nini.
Janet akashangaa kusikia Nexus Group. Walisemaje? Walipenda design yangu, walitaka niwadisainie makao yao makuu. Janet akasema hiyo nzuri sana, nani alikufuata? Anaitwa Mr. Mba. Janet akamjua. Kenechukwu Mba, huyo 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 huyo. Unaanza lini sasa? Ndo nakuambia saa hizi. Ebuka ameniokoa kuingia kwenye mtego wao. Kaniambia wale watu wapo karibu kushtakiwa, hawalipi vizuri na wana vitu vingi sana vya ajabu. Nimekwepa kwenye bomu kubwa mno aisee. Ukamwamini? Amepata wapi hizi taarifa? Ebuka akamtuma mwanasheria wake kazitafuta hizi taarifa. Hizi taarifa ni za ndani kabisa. Unapaswa mshukuru Mungu kwa ajili yangu, nimeokoka mimi. Janet ikabidi ampigie rafiki yake Shade kumuuliza hili swala. Shade naye haelewi hizi taarifa zimetoka wapi. Sasa cha kushangaza ni kuwa Shade ni mhasibu wa hili kampuni, yani mhasibu wa Nexus. Sasa kama mhasibu tu hajui hizi taarifa, huyo mtu ambaye alienda kutafuta hizi taarifa kazitoa wapi? Chiamaka anahisi pengine anaficha tu ukweli ili kuilinda kampuni yao, lakini Janet ndiye mwanasheria wa Shade, kwa hiyo hawezi kabisa kumdanganya. Kengele ikagonga kwenye akili ya Chiamaka sasa. Usiku ikabidi Chiamaka kaandika email ya kukubali hili dili la kazi Nexus, lakini hadi hapa hajui kama atalipokea ombi lake au vipi. Mr. Kenechukwu Mba akaipokea ile email akaitazama tu, lakini hakujibu chochote kile, maana ashatibuliwa huko. Kapigwa mkwara mzito yani. Halafu naniandikia email, nitakujibu nini sasa? Kesho yake Chiamaka akamfuata Ebuka ofisini kwake, akasema taarifa zote ambazo amempa kuhusu Nexus ni za uongo. Ebuka akasema taarifa zote nilizokupa niitoa mtandaoni, ni kidogo sana, kwa hiyo sio kosa langu wala haiathiri. Hivi unajua umenikosesha mteja mkubwa, nilikuamini, kwa nini umenifanyia hivi? Ebuka yeye anachukulia simple tu. Chiamaka akasema akija kujua amemdanganya, kuanzia hapo watakuwa wameachana rasmi. Ebuka amini macho yako naambiwa. Yani mtu yuko serious. Chiamaka alisubiri sana email ingie na nini, lakini hadi hivi sasa kimya tu. Nexus hawajajibu chochote kile. Noma sana hii. Katika kumsaidia mshikaji wake, Janet akamleta Chiamaka kwenye hoteli ya gharama kishenzi unaambiwa. Chiamaka alipoona bei tu akashtuka. Picha linaanza kwanza, chupa moja tu ya maji inauzwa 25,000. Hiyo hiyo chupa ambayo unaenda kununua 700 wewe dukani, huku inauzwa 25,000. Chiamaka akasema kwa ile kazi yake hawezi kununua chochote hapa kama maji 25,000, kinachofuata ni nini? Chakula itakuwa shingapi? Hata juisi tu kigusa itakuwa shingapi? Si atamaliza kila kitu hapa, yani mtaji wote utaishia hapa hotelini. Noma sana ise. Kumbe Mr. Kenechukwu alikuwa maeneo haya ise, na Janet alifanya makusudi kabisa ili waonane, yani anataka kumsaidia kwa lazima mshikaji wake. Pale pale Kenechukwu akaja akasema, nimeona mnaingia hapa, nilikuwa nimekaa pale nikashangaa sana kuwaona hapa, nikasema anafanya nini huyu hapa, ikabidi nije nipate majibu kutoka kwenu, ndio maana nimekuja kuuliza mwenyewe tu, mnafanya nini hapa? Akasema rafiki yake amemleta hapa wapate msosi, wapate kinywaji na nini, vitu kama hizo. Ni mara ya kwanza? Ndiyo, ni mara ya kwanza hapa. Haya, furahieni. Mchizi alipotaka kuondoka akarudi. Kenechukwu akasema kama hukutaka kukubali ombi langu ungenijibu kwa email, lakini sikujibu, na maanisha nilichukua muda sana kujibu kwa sababu nilikuwa nafikiria pia, lakini nijibu hiyo email. Hiyo ilikuwa baada ya kuwatuma watu wako kunitishia ofisini kwangu. Chiamaka haelewi kinachoendelea hapa. Janet akasema rafiki yangu hana hao watu. Mr. Mba akasema kuna watu walikuja siku chache nyuma kunitishia ofisini kwangu. Janet ikabidi amuonyeshe picha ya Ebuka na nini. Mzee alipoona tu akasema ni yeye. Chiamaka alipoitazama pia akamwona ni Ebuka. Hey, ikabidi aondoke tu kwa aibu. Noma sana ise. Janet akasema yeye ndo mwanasheria wa Chiamaka, kwa hiyo Ebuka sio mwakilishi wake kwenye chochote kile. Ken ikabidi ampe business card ya mwanasheria wake na nini, wakiwa tayari kwa ajili ya kazi basi watawasiliana. Sasa Janet ikabidi ampigie simu Chiamaka arudi hapa ili amalizane na Mr. Kenechukwu kwanza, ndo baadaye aende kwa Ebuka. Noma sana unaambiwa. Kweli bana, baada ya muda bibi akarudi kuongea na Mba. Chiamaka akasema hahusiki na chochote ambacho Ebuka alikifanya ofisini kwake. Mba akasema mwanasheria wake ameeleza kila kitu, kwa hiyo anaelewa hapa. Chiamaka akasema kama bado wanatafuta msanifu wa majengo basi atafurahia sana akipata hiyo fursa. Wakati wanaongea, Chiamaka akapigiwa simu na mdogo wake Obina, lakini hakuipokea ile simu. Akapigiwa tena na nini, Mr. Kenechukwu akamtaka aipokee tu, maana ni simu ya muhimu sana. Alipotoka tu mchizi akawa anakumbuka siku ambayo alipewa taarifa za kifo cha mke wake, zilimuumiza kishenzi unaambiwa. Yaani hizo ndo taarifa ngumu zaidi ambazo mchizi ashawahi kuzipokea. Chiamaka aliporudi akataka wafanye hiki kitu siku nyingine. Mr. Kenechukwu akamtaka kae ili wazungumze vizuri aisee, maana hiki sio kikao rasmi unaambiwa. Chiamaka akasema mzee wake ana tatizo la miguu kwa muda mrefu sana, linazidi kuwa baya kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Madaktari wamesemaje? Wamempa dawa za aina mbalimbali, lakini hakuna mabadiliko ya aina yoyote ile. Pale pale Mr. Kenechukwu akampigia simu daktari wake, akamtaka aende kumtazama baba yake Chiamaka. Akamwambia kama vipi kesho aende Enugu mapema sana. Mzee akasema atamlipia gharama zote ambazo zitahitajika kufika huko. Noma sana Kachi hakutaka kabisa Chiamaka apewe hili dili tena, maana alivuruga mwanzo. Kumbuka huyu Kachi ndio mwanasheria wa mzee na ni ndugu yake kabisa. Mzee akamletea hizi taarifa kama zilivyo Chiamaka. Akasema Kachi akiamua ni ngumu sana kurudi nyuma. Kisha akamwambia mwanasheria wake Janet anapambana sana. Kwa sasa hali ya mzee wake Chiamaka inaendelea vizuri na nini. Akamshukuru sana mchizi kwa kila kitu ambacho alijitolea kwa ajili ya mzee wake. Janet akatoka kuongea na Kachi na nini, amechoka vibaya mno. Akasema yule mwanamke ni mgumu mno, kapambana kishenzi kumlainisha, lakini hatikisiki hata kidogo. Hapa kila mtu akabaki anamlaumu Ebuka tu, maana yeye ndo kavuruga dili ya mamilioni aisee. Mchizi leo akaja kumtembelea Chiamaka ofisini kwake. Si akamkuta Tobias anamkumbuka vibaya mno. Si alikutana naye kwa igara siku ile, akamfukuza ofisini kwa Chiamaka aisee. Mchizi hakujali kama anafanya kazi hapa au vipi, yani anamwonea wivu hadi udogo. Noma sana aisee. Wakati Tobias anatoka akaja Chiamaka, akashangaa kinachoendelea hapa, kisha akamtaka Ebuka amfuate ofisini kwake ili wakazungumze vizuri. Ebuka anachokitaka ni Tobias afukuzwe kazi leo leo. Chiamaka akagoma, akasema hilo haliwezekani kutokea. Unakumbuka siku ile nilikwambia nini kuhusu dili la Nexus? Hapana, ulisemaje? Najua uliharibu dili langu. Kuanzia sasa mimi na wewe tumeachana. He, kama utani vile, lakini Chiamaka ndo kamaliza hivyo. Ebuka akasema hajui chochote kuhusu mapambano. Wewe unajua nini sasa kuhusu pesa, chakula au nini? Umeanza kuja sasa. Wazazi wako hawakuweza kupa vitu vya muhimu, uliteseka. Kitu kikubwa kwako ni maji, chakula na vingine tu, vitu ambavyo unaweza kwenda kupambana ukavipata huko nje. Pointi yako ni ipi hasa? Haujui uchungu wa kupambana kupata upendo wa mama. Kwa hiyo ndio maana ukataka kuharibu maisha yangu, si ndio? Ukitaka iwe hivyo ni sawa tu, kwa sababu najua kilicho bora kwa ajili yako. Nilikuwa nakupambania. Chiamaka akamfukuza mchizi ofisini kwake. Baada ya siku kupita, mama akaja kumwombea msamaha Ebuka ofisini kwa Chiamaka. Akasema kwa sasa mchizi amebadilika kabisa, kwa hiyo ni bora amrudie tu. Lakini Chiamaka upendo umeisha kabisa kwa mchizi, hayupo tayari tena kumrudia mchizi. Noma sana ise. Mama akasema wewe ndo mwenye matatizo, ulikuwa unampa sana mwanaume, ukimpa kidogo tu ataenda mbali zaidi. Mama akampa hadithi ya mahusiano yake hapa. Wakati naolewa na babake Ebuka, mwanzoni alikuwa naomba sana na mimi nampa tu kila kitu alichokuwa nakitaka, mimi nilikuwa nampa. Nilimpa hadi nikachoka, nilitumika mno, nilimpa hadi kidogo mimi mwenyewe nipotee, nikachoka. Kwa hiyo nikaamua kuacha, nikapindua kila kitu. Ikiwa inafika hatua akiniomba sikuwa nampa tena, hata alipolazimisha nikawa namkatalia, namtaka subiri tu. Nilifika hatua ambayo alikuwa nakula nje, hapo ndipo alipoanza kuniheshimu. Angalia nilichokipata, unaweza kuwa shahidi wa hili. Hivyo ndo natakiwa kumjali mwanaume. Chiamaka akasema wakati tunakuwa hatukuwa na kitu kama wewe. Unajua kitu ambacho tulikuwa nacho? Upendo. Tulikuwa na upendo. Mama alikuwa anampenda sana baba. Hata alipofariki mama, mimi na kakaangu tuliogopa baba atamfuata pia. Nataka huo upendo, nataka kupata upendo wa namna hiyo. Chiamaka akamchinjia baharini kabisa mama yake Ebuka. Noma sana hii. Yaani hataki kabisa kurudi kwenye mahusiano na Ebuka, unaambiwa kashavunja. Usiku wa manane Chiamaka akapokea simu ya Kenechi Kumba, akajikuta anaanza kumwambia mambo yake na nini, na safari ya mapenzi huwa inaanzaga hivi hivi, si mnaona eh? Walikuwa naongea usiku kucha mazee, kama ile mpigie mmoja kwa siku nzima, si mnaijuaga hiyo, mnaikumbuka wakongwe? Ili unajiunga kwa shilingi 50 tu, unaiunga namba moja, unaipigia muda wote unaotaka wewe, yani siku nzima. Wakongwe alikuwa na kesha kwenye hiyo ofa. Noma sana hize, si mnakumbuka hiyo ofa eh? Simu ya Kenechi kuikaa na mfariji sana Chiamaka, mwana akawa anamfuata ofisini ile wakati lunch, vitu kaa hizo mtu wangu. Janet akamleta Kachi ofisini kwa Chiamaka. Sasa Kachi alipoingia tu akamkuta Tobias. Kumbe Kachi na Tobias ni mtu na ndugu yake, yani Kachi ni shangazi yake kabisa Tobias. Noma sana ise. Chiamaka akasema alimchukua kwa sababu alimwamini. Kachi akamwomba Chiamaka wazungumze wawili na nini, kwa hiyo ikabidi wengine waondoke tu hapa. Kachi akauliza, uliwezaje kuwa na Ebuka? Chiamaka akasema alikuwa anampenda sana, nilikuwa kipofu kuona ni mtu wa aina gani. Mwisho Kachi akampa mkataba wa kufanya kazi na Nexus na nini, na mkataba rasmi utasainiwa Jumatatu. Sababu mbali na hayo, Chiamaka ni mtu mwema sana. Usiku wa leo Chiamaka akashangaa kuona barua zinaeleza kuwa jengo ambalo anafanyia kazi linaenda kuuzwa, ikabidi ampigie Ebuka hapa. Mchizi anachokitaka ni Chiamaka mtafute tu, na asipofanya hivyo atafute sehemu ya kwenda ise. Pale pale simu ya Kenechukwu ikaingia, alikuwa anamsifia kwa kupata dili na nini, kisha akamwomba kama vipi wanaweza kusherehekea pamoja. Chiamaka akawa amegoma, akasema ana tatizo kubwa sana ambalo anataka kulitatua. Sasa baada ya Kenechukwu kupata taarifa kuwa Ebuka anauza lile jengo, akaamua aingie mzima mzima, akataka kulinunua hilo jengo aise. Hadi Kachi akashangaa, kaka yake anaenda kununua jengo, mbona ghafla sana? Kachi akaungana na Keni kumfundisha adabu Ebuka, yaani wanaenda kununua tu hili jengo ili wamtie adabu Ebuka. Noma sana ise. Baada ya siku kadhaa kupita, Chiamaka wakati anawaza kuhamisha vitu vyake ofisini, akaletewa barua na Tobias. Alipozisoma alishangaa kishenzi yani. Ikabidi Ikabidi akae chini kwanza asome vizuri. Akakuta Kenechukwu amenunua hili jengo aise. Alifurahi kishenzi unaambiwa. Ikabidi ampigie simu ajihakikishie kama ni kweli. Akampa baraka nyingi mno unaambiwa. Kwa hiyo haondoki tena kwenye ofisi. Usiku wa leo rasmi Kenechukwu akaamua kuvua pete ya ndoa, maana ni muda mrefu sana umepita tangu mke wake afariki. Lazima maisha yaendelee. Kenechukwu na Chiamaka wakaingia rasmi kwenye mahusiano. Washikaji wakaonyesha kwa vitendo upendo wa kweli unavyotakiwa kuwa na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Chiamaka alipambana sana kuipata project ya Ivana kwa ajili ya kampuni ya Nexus. Alifanya kazi usiku na mchana unaambiwa. Mwisho akaja kuitambulisha mbele ya kipenzi cha roho yake. Hapa sasa amekuja kiofisi, lakini mchizi akampongeza mpenzi wake kwa hii kazi. Noma sana ise. Na huo ndo kama mwisho wa tambaleli mtu wangu, linaitwa Wings to Fly. Mimi naitwa The Best Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Lakini kuambia tu kwamba Aprili 12, 2026 tutaachia kazi safi kabisa kupitia YouTube channel ya Nyota Flix, na nikwambie tu kwamba hii kazi itakuwa ni kali kweli kweli. Cha kufanya tu ni kwamba nenda ka subscribe pale kwenye YouTube channel ya Nyota Flix, halafu usubiri Aprili 12 ili upate huu uondo. Hebu kula kwanza hiki kionjo.
Najua hii vita ni kubwa, peke yako wewe huwezi.
Kawaida yetu ni kutoa kafara kila wakati.
Leo usiku nimeota ndoto mbaya sana.
Ni kukataza kufanya kitu usifanye.
Bado hujatuambia mpaka lini utakuwa umejipanga kutoa kafara.
Umempoteza mwanamke wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa hivi wa saba.
Familia yangu mimi inaendekeza sana imani za kishirikina. Sitaki tena mambo ya utamaduni, sitaki mambo ya mizimu, sitaki chochote kuhusiana na mambo ya utamaduni.
Inabidi umwambie mke wako ukweli.
Hapa hakuna kutoka kwenye mizimu, mizimu lazima iendelee.
That's why we're drinking here. In heaven there is no beer.
Sitaki kukuona Nelson. Sitaki kukuona. Sitaki.
My demon, my demon. Taswira iliyogoma kuniacha. My demon, my demon, yeah. Msalaba wa mateso lini utaondoka? My demon, yo.